Tumepokea maombi na tumeridhia kuyaingiza katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili la Jangwani. Na mimi nilikuwa sehemu ya wajumbe ambao tuliendesha uchaguzi wakati ule. Wapo wasiojua hili. Nilikuwa sehemu ya viongozi walioendesha uchaguzi kwa wakati ule. Tulifanya kazi hii kwa kutambua mchango wa klabu hii kwa taifa letu. Tulifanya kazi hiyo kwa kutambua mapenzi ya Watanzania walionayo kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mafanikio ya leo yana mlolongo wa watu waliofanya kazi kubwa kuhakikisha klabu hii ina utulivu, na tulitambua kwamba utulivu wa klabu hii utaleta mafanikio kwa soka la Tanzania, na leo ni mashahidi kuona klabu ya Yanga inafanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Hongereni sana. Mapinduzi katika sekta ya michezo tulianza muda, lakini tulikuwa na maelekezo mahususi ya rais wetu Dr. Samia. Nilipokuwa waziri wa michezo, tulisukumana sana na uongozi wa klabu ya Yanga. Injinia anafahamu. Klabu ya Yanga ilikuwa haifanyi vizuri sana kimataifa. Lakini nilipokuwa pale tuliitana na tukafanya vikao vingi na klabu zote nchini, na tukawakumbusha wenzetu viongozi katika klabu hii kwamba unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini unaweza usifanye vizuri nje ya mipaka ya taifa letu, kwa sababu mpira si uchezaji tu, yako mambo mengi ndani ya mpira. Na hili injinia nadhani utakuwa unakumbuka vizuri. Tuliambizana katika vikao mbalimbali kwamba lazima tujue fitina ya mpira tunapotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi nichukue fursa hii kukupongeza sana rais wa klabu kwa maono ambayo umekuwa nayo. Mafanikio ya Yanga leo ni kwa sababu wewe na timu yako mlifanya kazi kubwa sana ya mapokeo, mlifanya kazi kubwa sana ya uweledi, na leo tunashuhudia Yanga ikiwa sio ile Yanga ya miaka 4 iliyopita. Hongereni sana sana sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukupongeza kwa mara nyingine kwa kuifanya Yanga kuwa ni klabu ya kisasa zaidi. Nikupongeze kwa kuifanya Yanga kuwa ni klabu iliyopiga hatua kubwa katika maendeleo ya michezo wa kandanda. Tunatambua uwekezaji huu mlioufanya kwa kipindi hiki cha miaka 3 iliyopita imekuwa pia ni chachu ya maendeleo katika kufikia mafanikio ambayo mnatamani kuyafikia. Lakini moja ya mambo makubwa ambayo klabu ya Yanga imefanya ni kuhakikisha klabu ya Yanga inafika katika hatua mbalimbali katika fainali za mabingwa Afrika. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri kwamba maendeleo mliofikia leo yanatokana na uwekezaji mkubwa, yanatokana na usajili mkubwa wa thamani na kuwaleta karibu wachezaji mahiri Afrika ambao klabu ya Yanga imewasajili. Lakini sisi ndani ya serikali, pamoja na kazi kubwa mnayoendelea nayo ya kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali, tumesema kama serikali ni vyema tukajipanga zaidi ya kuwatengeneza pia Watanzania ili nao wafikie katika viwango hivyo vya kimataifa ambavyo leo hii ninyi mnavifanya. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia amekwisha tupa maelekezo mahususi Ya kuanza kuwatengeneza vijana wanaoshiriki katika mashindano mbalimbali, mashindano ya UMITASHUMTA, mashindano ya UMISETA. Na sisi ni mashahidi, wachezaji wengi waliofanikiwa nchini wametokana na mashindano haya. Naambiwa hata mkurugenzi wa michezo, kaimu mkurugenzi Bwana Ali Mayai alikuwa ni zao la mashindano ya UMITASHUMTA na ni zao la mashindano ya UMISETA. Nimesikia pia akina Edibily Lunyamila na wengine wengi walitokana na mashindano haya. Tunawapongeza sana sana. Tumekubaliana TAMISEMI kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Elimu katika mashindano ambayo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha yazindua hivi karibuni, tumeandaa scouting ya wachezaji ili baada ya mashindano mimi waziri wa michezo na waziri wa elimu tutatangaza wachezaji bora watakaounda timu za taifa za mashindano ya UMITASHUMTA na mashindano ya UMISETA ili tuandae na tuweze kuwakuza ili wawe wachezaji wa vilabu vikubwa nchini kama klabu ya Yanga. Katika kipindi ambacho nilikuwa katika Wizara ya Michezo, tulijiwekea malengo na nikiri mafanikio ya michezo leo ni kwa sababu ya malengo na maelekezo ambayo Rais Samia alitupatia. Maelekezo haya ndiyo yamezaa mafanikio tulionayo leo. Maandalizi ya AFCON, kushiriki kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, kushiriki kwenye michezo mbalimbali ya dunia. Haya ni miongoni mwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Ujenzi wa viwanja vya kisasa, haya ni miongoni mwa maelekezo ambayo Rais Samia alitupatia huko nyuma. Na nifurahi kuona klabu ya Yanga sasa mmejipanga vyema kufikiri katika kwenda kujenga uwanja wa kisasa kabisa kwa klabu hii. Nawapongeza sana kwa hatua hii. Ninakiri kupokea barua na mipango ya klabu ya Yanga mlioniletea ofisini. Nimepokea. Na katika hatua hii ni lazima tumpongeze na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mafanikio ya taifa letu, ujenzi wa taifa letu, uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa majiji na ujenzi wa majiji, haya yameasisiwa na yeye mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakiri kabisa alilosema rais wa klabu, serikali inakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya jiji la Dar es Salaam kwa kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni moja ya majiji ya kisasa kabisa kama yalivyo majiji makubwa duniani.